Subscribe now on YouTube, Nchi Yetu Online TV.
Sasa hapa uwanja huu unatukutanisha wadau wa serikali na wadau wa sekta binafsi, wadau wa taasisi mbalimbali ambazo zinahudumia wananchi moja kwa moja. Mnaweza mkaona mchanganyiko wa leo, tunao kuanzia serikali kuu, serikali za mitaa, lakini pia tunao mpaka vyama vya tiba asili, tunao watu wenye ulemavu, tunao mabenki. Kwa hiyo ni kikao, lakini ni kikao fursa, na mimi napenda kuiita Maendeleo Forum. Lengo letu kubwa kwanza ni kuelewa, na ndio maana tumewaita wawezeshaji. Wako watu wanaisikia ilani lakini hawajui ina nini ndani yake. Kuna hotuba ambayo imetolewa na Mheshimiwa Rais, lakini wengine hapa hawajajua kama ina nini. Kwa hiyo ni namna ya kuwapa kwanza uelewa na wao wenyewe waone katika local level sasa ya Korogwe tunawa-accommodate vipi. Hivyo nitamke kuwa kikao hiki maalum cha wadau wa maendeleo cha kujadili utekelezaji wa mwelekeo chanya wa serikali ya awamu ya tano kipindi cha pili 2020-2025 pamoja na kutoa maoni na mapendekezo ya dira ya maendeleo ya wilaya yetu ya Korogwe nimekifungua rasmi.
Kwa sababu ni vizuri watu wajue fursa ni nini, uwekezaji ni nini, lakini tunawekeza kwenye maeneo gani, kwa sababu gani, na pili tuweze kudadavua hotuba ya Mheshimiwa Rais. Sisi tuna fursa zetu kama wilaya, hatukatai, lakini yako maeneo ambayo yameainishwa katika hotuba ya Rais kwamba haya ndio maeneo ambayo serikali itatoa mkazo. Yako maeneo ya kisekta na yako maeneo ambayo ni ya kimaamuzi yanayotokana na ilani ya Chama cha Mapinduzi, lakini pia yanayotokana na mwendelezo wa hotuba ya Mheshimiwa Rais aliyotoa mwaka 2015 alipokuwa anaingia madarakani. Hotuba ya Mheshimiwa Rais ndio inatupatia dira kwa maana ya mwelekeo na inazaa falsafa ya tunaelekea wapi. Sasa kama ni kiongozi wa wilaya, wa idara, wa taasisi, wa eneo ambalo linagusa moja kwa moja maendeleo ya watu, kama hujaipitia hotuba ya Mheshimiwa Rais, naomba ukaipitie kutokea sasa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kipindi hichi kilichopita cha serikali hii ya awamu ya tano, kwa upande wa Korogwe mji serikali ilikamilisha miradi mitano yenye thamani ya bilioni 2 na milioni 900 ambayo inahudumia vijiji au mitaa karibuni 9 ya hapa Korogwe mjini kama kwa Ngumi kule, kwa Simangube, kwa Msisi, kwa Kombo, Mgombezi, Kitifu, Mgambo, Mtonga na Msambiazi. Kwa upande wa Korogwe vijijini, serikali imekamilisha miradi mitano yenye thamani ya bilioni 2 na milioni 264 katika vijiji vya Changalikwa, Mwenga, Mkokola. Hii Mkokola tumesaidiana na nani, tumepata ufadhili wa World Vision, Magunga Cheke na kwa Bunda. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sasa tunayo miradi minne ambayo inaendelea. Kuna mradi wa maji kijiji cha Lusanga kule kata ya Mnyuzi ambao utahudumia vijiji vitatu cha Lusanga na Ngomeni ambacho kiko kata ya Hale na Shamba Kapoli. Mradi umejengwa kwa asilimia 55, kazi zinaendelea kwa thamani ya shilingi milioni 685. Lakini mradi wa pili ni mradi wa maji ya mtiririko pale kwa Sunga. Mradi huu ndio unapeleka huduma ya maji mpaka hospitali ya wilaya.
Jumla na miradi 84 ambayo gharama zake ni 4.5 bilioni. Tunajivunia kwa sababu unaposoma ilani ya chama, soma sura ya 7, ilani imesema ifikapo 2025 vijiji vyote na mitaa inakuwa na umeme. Kwa hiyo tunaomba Mwenyezi Mungu sisi tunaweza tufike hata 2025 tukakuta maeneo yetu yanakuwa yanafanyaje, yana umeme.
Wilaya ya Korogwe ndio wilaya inayoongoza kwa kuwa na eneo kubwa linalofaa kwa ajili ya kilimo cha umwagiliaji kwa ukanda wa kaskazini. Na pia wilaya ya Korogwe ndio wilaya ambayo ina skimu ya mfano ya Tanzania nzima, kwa maana skimu ya umwagiliaji ya Mombo. Tumekuwa tukipokea wageni kutoka Mbeya, kutoka Morogoro, kutoka Dodoma, kutoka Tabora ambao wamekuwa wakija Korogwe kwa ajili ya kujifunza namna ya uzalishaji, namna ya kukarabati miundombinu ya umwagiliaji, namna ya kuvuna mpunga, namna ya kuchakata mpunga na kutenga madaraja. Kwa hiyo tunajivunia kwanza, tayari tuna skimu ambayo ni ya mfano ambayo tunaweza tukawashawishi wakulima wetu maeneo ya jirani kwa ajili ya kwenda kujifunza skimu ya umwagiliaji ya Mombo. Na lengo la serikali ni kuhakikisha angalau karibu skimu zote sasa zinafikia hatua ya kujiendesha zenyewe. Sasa hivi skimu ya Mombo, juzi nilikuwa kule, wameweza kukopa milioni 209. Wanakopa, wana Mashine na wanarejesha bila shida, wanakopa benki ya TADB. Kwa hiyo sisi lengo letu ni kwamba angalau skimu zote sasa zifikie hatua ya kujiendesha zenyewe. Na hii imetokana na kwamba serikali iliweka fedha bilioni 1.5 mwaka wa fedha 2015/16 ambazo tulijenga ghala, tulijenga sehemu ya kuanikia mpunga, tulinunua mashine za kuvuna mpunga, mashine za kukoboa mpunga na mashine za kutenganisha madaraja ya mpunga. Lakini pia tulitoa mafunzo kwa wakulima ambao hayo sasa yamepelekea sasa hivi wanazalisha wenyewe na wanakopa hela zao wenyewe bila tena usimamizi wa karibu wa serikali.
Wewe mtendaji wa afya katika eneo hili, isome hii ilani uitafsiri kwa mujibu wa eneo ambalo upo, mazingira na wakati. Ilani inaweza ikasema kitu, wewe ukienda kukitafsiri katika sekta yako kwa wakati wako ukiona kwamba hakiwezi kuwa applicable. Sasa katika ilani hii sehemu ya mwanzo kabisa, na naomba hii uisome na nilikuwa nataka iwe ndio sehemu ya mazungumzo yako. Ilani hii ni tamko na ahadi maalum ya nia inayodhihirisha uwezo wa CCM kuendelea kuongoza nchi, kuleta ustawi wa Watanzania wote na kuendelea kutatua changamoto zinazowakabili wananchi, hususan wanawake, vijana, watoto, wazee pamoja na watu wenye ulemavu.
Ofisi ya Mkuu wa Wilaya tutagharamia utengenezaji wa kitabu kidogo cha Dira ya Maendeleo Wilaya ya Korogwe. Ni usimamizi, ni kazi kwenda mbele, itakuwa ni kitabu chetu cha dira. Kwa hiyo kila mtu atakuwa na hicho kitabu kwenye idara yake, kwenye sehemu yake ya kazi, atajua kabisa kulingana na hii dira, mimi kipengele changu ni hiki, aende nacho atufanyie kazi zetu.